Muungano wa walimu KNUT tawi la Mandera unataka serikali kuimarisha hali ya usalama kwa walimu wanaofanya kazi katika sehemu hizo ili kuboresha viwango vya elimu. Akizungumza kwenye mkutano wa mwaka wa muungano huo mjini Mandera, katibu wa muungano huo Hussein Hassan amesema kuchipuka kwa visa vya utovu wa usalama kaskazini mashariki kunazorotesha hali ya masomo na kusababisha walimu kuondoka. Hassan amesema kaunti hiyo inashuhudia uhaba wa walimu 2,000 katika shule 300 za msingi na 550 za sekondari na kuitaka tume ya walimu TSC kuwatuma walimu zaidi katika eneo hilo.
Ile hotspot ya hii watu ya wakora hiyo wanasema sisi tutajua vile tutafanya, lakini I want to appeal to our teachers, don't take advantage. My brothers, we need you. You are our brothers. You have seen our people dying matatu, you have seen our people dying on their way. It is not an isolated case now. It is not discriminative. Hiyo watu wanakuwa watu wote.
The security of our area is really very touchy, very, very touchy. But I believe with all the machineries that we have in the government, will hold it well. With the support of the security personnel, with the support of the county government, with the support of our top executives, we shall going to tackle it very well with the help of God.
Wingu la simanzi limetanda katika kijiji cha Gichonjo, eneo bunge la Gichugu katika kaunti ya Kirinyaga.